Wa nguvu, miguu inauma, tumbo linajaa, linakuwa kubwa. Hey.
Ni simulizi ya Veronica Mwita, mkazi wa Buswelu wilayani Ilemela mkoani Mwanza, ambaye amelazimika kujifungia ndani kwa zaidi ya miaka 8 baada ya mwili wake kupooza kutokana na kuugua kwa muda mrefu bila kupata matibabu.
Kwa jina naitwa Veronica Mwita, naishi Buswelu. Hii tatizo nilikuwa nasikia, yani mwili unaishiwa nguvu. Nilikuwa hapa hapa Mwanza. Hali yangu mimi mpaka sasa hivi sio nzuri, ni mbaya. Nilikosa hela za matibabu mpaka leo. Nikipata watu wa kunisaidia nitashukuru sana, nitafurahi sana.
Vero, una umri gani na una watoto wangapi?
Nina watoto wawili na umri wa miaka 30,
Ili tatizo lilikupata ukiwa na umri gani?
Miaka 22.
miaka 22.
Niambie.
Naomba wanisaidie Watanzania wenzangu.
Veronica ambaye ni mama wa watoto wawili wa kike amedhoofu kutokana na maradhi hayo ambayo yamemfanya awe tegemezi kwa kila jambo kutoka kwa ndugu na majirani. Akizungumzia hali ya Veronica, Rosemary Makene ambaye ni dada yake anasema alishindwa kupata fedha ya matibabu ya mdogo wake kutokana na biashara anayofanya kuzalisha kiasi kidogo cha fedha.
Vero alianza kuugua mwaka 2013 mwezi wa 9. Vero alianza kuugua, anajisikia vibaya, akipima anaambiwa ni UTI na malaria. Kalazwa Sekou Toure. Sekou Toure amelazwa mara tatu. Mara ya kwanza amelazwa kuongezwa dripu za maji akaruhusiwa. Mara ya pili tena kufika nyumbani akaa kidogo anazidiwa, tunamrudisha tena akaja akaongezwa damu kwa mara ya pili. Akarudi, akaruhusiwa, akarudi nyumbani tena. Kwa mara ya tatu tumemrudisha Sekou Toure, alipimwa akaonekana na uvimbe kwenye kizazi, vidonda vya tumbo na figo moja imefeli. Akaandikiwa operation ya kufanyiwa ya uvimbe wa kizazi. Baadaye madaktari wakatuomba 700,000. Kawa hiyo hela hatuna.
Hospitali gani hiyo?
Sekou Toure. Hiyo hela ukiangalia kulingana na hali tuliyokuwa nayo kwa kweli ilitukosa. Kwa hiyo tulimrudisha nyumbani tukaendelea kukaa. Kwa kweli ni shida sana kumlea, maana ni ugumu mkubwa kabisa, kwa sababu Vera anahitaji kila huduma afanyiwe. Asogezewe kopo la haja ndogo, haja kubwa, aogeshwe, afuliwe nguo. Kwa kweli Vera tunateseka naye sana. Sababu kwa kweli kwa sasa hatuna chochote. Imebaki ndio kama hivi, nikisikia huduma kama hii ndio nasogea.
Wewe unafanya shughuli gani?
Mimi natembeza mboga mboga. Kitu changu kwa siku mimi kwa kweli ni kidogo, kwa wiki naweza nikapata 25,000.
Na mahitaji yake labda kwa wiki inakuwaje?
Mahitaji ya huyu ni makubwa kwa kweli, alafu ni ya shida, maana kuna siku zingine anabagua vyakula, anahitaji yale hiki, unakuta pengine hakipo.
Akizungumzia hali ya ugonjwa wa Veronica, mwanafunzi anayebobea kwenye udaktari bingwa wa magonjwa ya ndani, Dr. David Mwasota, anasema uchunguzi wa awali umeonyesha mwili wa Veronica umepooza kutokana na mfumo wake wa fahamu kuathirika.
Mimi naitwa David Mwasota, ni mwanafunzi wa daktari bingwa chuo cha tiba CUHAS. Tunafikiri ana shida kwenye mfumo wa fahamu. Ngozi yake pia analiza pia kwenye ngozi. Pengine tunafikiri pia inaweza kuwa zaidi kana changiwa na kuna baadhi ya matatizo ya mfumo wa fahamu ambayo yanatokana na upungufu wa baadhi ya vitamins. Sawa, sababu pia ukiangalia kwenye ngozi yake ana viashiria vya ugonjwa wa ngozi ambao tunafikiri pia bado inaweza kuwa inahusiana na upungufu wa baadhi ya vitamini ndani ya mwili. Hii inaweza kuwa ni hiyo moja. Lakini pia swala jingine ambalo kidogo kwake inakuwa ni changamoto pia, sababu sehemu kubwa sisi matibabu pia tunategemea historia ya ugonjwa kwa nyuma. Mgonjwa pia anapata haja kupoteza kumbukumbu. Kwa kuna baadhi ya vitu vingine siwezi kusema moja kwa moja hasa ni, lakini pia ninavyofikiria kuna component ambayo inahusiana zaidi na tunasema nutritional deficiency ambayo inaweza kuwa inaelezea pia part ya shida yake alionayo yeye.
Kwa upande wake, afisa ustawi wa jamii wa hospitali ya rufaa ya kanda ya Bugando, Daudi Makumucha, amesema hospitali hiyo imempokea Veronica na kumtaka afike hospitalini hapo kwa ajili ya kufanyiwa vipimo na kuanza matibabu bila malipo.
Kwa jina anaitwa Daudi Makumcha, ni afisa ustawi wa jamii hospitali ya rufaa Bugando. Katika kuadhimisha miaka 50 ya Bugando, tunatoa huduma kwa jamii wa jiji la Mwanza katika makundi mbalimbali. Leo kwa namna ya pekee sana tumebahatika kukutana na mama anaitwa Veronica Mwita Tuleli, na amekuwa na changamoto za matibabu yake. Pamoja na changamoto zingine ni kwamba ameshindwa kulipia gharama za matibabu katika hatua hizo za awali alizopitia. Baada ya kufika kwetu ameelezea kwenye idara ya ustawi wa jamii na tumempokea kama mgonjwa ambaye ni muhitaji, na tuko tayari kumsaidia katika matibabu yake kuanzia hizo gharama za matibabu, na wakati tunafuatilia ndugu na jamaa ambao wameeleza ya kwamba wamemtelekeza kwa muda mrefu, hasa upande wa familia yake.
Nikiripoti kutoka jijini Mwanza, Mgongo Kaitira wa Mwananchi Digital.